Afande utawala, wageni waalikwa, wanahabari, assalamu alaikum. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana leo hii kwa ajili ya kumtangaza na kumsaini kocha mpya wa timu ya KVZ FC ambaye anatokea Tanzania Bara. Na nifikie hapo nimpe katibu kwa ajili ya kutoa taarifa fulani kwa ajili ya kumtangaza kocha rasmi katika timu ya KVZ FC.
Kunipa fursa ya kuzungumza na wananchi pamoja na vyombo vya habari kwa ujumla. Afande mkuu wa kikosi cha Volunteer Zanzibar, afande mkuu wa utawala wa kikosi hiki cha Volunteer na afande mwenyekiti wa timu ya KVZ Zanzibar, wageni waalikwa, vyombo vya habari, assalamu alaikum. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa tukiwa wazima wa afya na kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu vile ambavyo tulivyopangilia. Wa timu tofauti tofauti kama vile Mwadui, Biashara na timu zingine nyingi. Na pia alikuwa msaidizi, kocha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club. Pia baada ya kusema hayo machache, niseme kwamba nirudishe nafasi hii kwa mwenyekiti kabla ya kuendelea na taratibu zote. Mwenyekiti, fanya utaratibu wa kumtambulisha kocha wetu ili watu wamtambue, wamuone, na nafikiria kwamba mambo yote yamekaa sawa. Kwa kipindi hiki chote tutakuwa naye, na tunategemea sana kwamba mara hii tutaonyesha chachu ya mpira wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waandishi wa habari pamoja na wananchi kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nirudi kwako mwenyekiti kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kumkaribisha na kumtambulisha rasmi kocha wetu huyu. Baada ya hapo, tutamsikiliza MC, yeye ndio atatuongoza kufanya utaratibu huu.
Hasa hasa kugombea ile nafasi muhimu ambayo ni nafasi ya kwanza, yaani kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi kama coach nategemea kutekeleza majukumu kama ninavyofahamu na kama ninavyokuwa na uzoefu wangu kuhakikisha kwamba klabu ya KVZ inapata hiyo nafasi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, naomba ushirikiano kutoka upande wa uongozi kwanza, ambao naamini kabisa nitafanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa kuweza kutimiza hayo malengo yetu, lakini pia hata waandishi na kupeni ushirikiano wa karibu kabisa pamoja na viongozi wote wa chama cha soka cha Zanzibar. Kwa hiyo naamini kabisa ushirikiano ndio utakaoweza kufikisha klabu yetu pale, na kama alivyosema Mimi upande wangu nitasimamia swala la kuhakikisha wachezaji wangu wanakuwa na nidhamu na wanaweza wakafanya kazi vizuri na kujaribu kupandisha viwango vyao ili wengine waweze kuwa wachezaji nyota na wachezaji wa kimataifa kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa leo mimi kama kocha sina mambo mengi, nasubiri waandishi, nipo tayari kwa ajili ya kukaa kusikiliza mawili matatu ambayo yatatoka upande wenu ili tuweze kujibu. Lakini kwa sasa hivi leo hapa nimeishia hapa na ninashukuru sana kuwepo kwangu. Nasema tutashirikiana wote kwa pamoja na tutakuwa pamoja. Yangu ndio kabisa. Kama mwalimu nimekuja kutafuta kwanza changamoto za huku, lakini pia kufanya kazi na kujaribu kuja kushindana na walimu, kwa sababu walimu wengi tuko nao kule bara wametoka huku, na mimi mwenyewe nishawahi changia kutafuta mwalimu kumpeleka kule. Kwa hiyo na sasa hivi na mimi niko huku kwa hii, popote mimi nafanya kazi, hata nikitoka hapa nikienda Pemba naweza kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi kwanza kilichonivutia kabisa ni ligi yenu, kwa sababu sasa hivi inazidi kusonga mbele na unaona kama hivi na ina wadhamini, na watakavyokuwa wanaona changamoto inakuwa kubwa watazidi kuongezeka. Kwa hiyo hilo nafikiri kwangu nimevutiwa zaidi na uwekezaji huu ambao sasa hivi umeanza kutokea katika timu, katika ligi yetu ya Zanzibar. Asante sana. Timu ligi ya Zanzibar nimeifuatilia, naifuatiliaga kwa muda mrefu na sina uzoefu wa kuwepo Zanzibar, lakini na umbali niliokuwepo wa kutoka Dar es Salaam kuja hapa bara kule, kusema kweli unanisaidia. Wakati mwingine nafuatilia na ninafahamu timu strong katika ligi hii na ninafahamu timu ambazo zipo na ninajua wachezaji wa Zanzibar wana vipaji vikubwa. Kwa hiyo nafikiri nimeifuatilia na nimeifanyia tathmini sana, na mbali ya hivyo nitaendelea kufuatilia baadhi ya timu nitakapokuwa nafanya maandalizi yangu na kuwepo hapa. Lakini uzoefu wa kujua ligi ya Zanzibar sio kama unanipa tabu, naijua na ninafahamu wachezaji wa Zanzibar, hali yao na vipaji vyao. Asante sana mwandishi. Mimi nasema kwamba napokea ushauri kutoka kwa wachezaji, benchi langu la ufundi pamoja na CEO mkurugenzi. Kwa hiyo sitegemei kukutana na kitu kama hicho, kwa sababu sisi, mimi kama mimi nitatumia kanuni za ukocha, lakini tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombee vitu? Naona. Kwa hiyo nitajaribu kuhakikisha kwamba natengeneza utaratibu ambao unaweza ukaipeleka klabu yetu mbali ili kupata mafanikio kuliko kubomoa. Kwa hiyo mkataba wa mwaka mmoja nimesemea mmoja, lakini kwa malengo na mipango na target ambazo klabu ya KVZ imeweka, ina maana ni kufanya vizuri. Kama tutafanikiwa kufanya vizuri, naweza nikakaa hata miaka miwili hata mitatu mpaka kufikia minne, ambayo mara nyingi kama kocha ukipata mkataba miaka minne inakuwa ni tosha kabisa kuhakikisha kwamba unatengeneza timu ambayo itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi nasema hilo wala halina tabu, tutakaa vizuri na sifikirii kama kunaweza kutokea kitu kama hicho, isipokuwa ushauri unapokea kama coach, kwa sababu ni lazima upate mawazo ya watu mbalimbali ili kuona unajenga timu. Asante. Mimi nasema kwa sababu kwa kwetu bara timu mbili au tatu, utamaduni uliozoeleka ndio huo, ndio hizo timu ambazo huwa zinaweza kutoa kombe, lakini kwa vilabu vyetu vingi vya kule bara havina ndoto kama nilioikuta hapa. Hapa nimekuta ndoto. Mara nyingi unapokwenda kufundisha timu za kwetu kule bara, watu wanakuambia bwana, sisi mwaka huu tusishuke. Lakini kwa mara ya kwanza nimesaini mkataba ambao kwanza nimekuta ndoto ya uongozi, wanazungumzia ubingwa. Sasa mimi mwenyewe nikasema hao wako katika mpira kabisa, wameamka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa ushirikiano wao, mimi hilo nitalitimiza hapa. Na tamka leo, na kama tutakaa vizuri utakuja kujibu siku moja, utasema Ticha Amri uliwahi kuzungumzia hapa. Bara nimefanya kazi katika vilabu ambavyo vingine vilikuwa vina pointi 9, nimefanya nazo kazi mpaka pointi 45, hali ya kuwa kwamba nimenusuru timu zisishuke daraja. Kwa hiyo kwa ligi hii ambayo naiona sio rahisi, ni ngumu, lakini ipo aina ya uchezaji na utengenezaji wa wachezaji, unaweza ukafanikiwa na kupata hayo matokeo. Asante sana.